Eza match ya makasi parce que baéquipe mibale ya minene et puis baza na Champions League.
Nasema ni mechi ni ngumu sana kwa sababu Simba ni timu nzuri, pia Mazembe ni timu nzuri. Mechi ilipita tu vizuri.
Ndio, kwa miaka mingi labda mmebahatika kucheza na Simba. Tofauti ya miaka hiyo na miaka hii ni ipi?
Alobi na bambula ebele bobetaka na Simba, difference nini omoni mpona match ya lelo Simba?
Bon, des fois Simba azalaka na équipe ya makasi, azalaka na équipe ya bien. Bon, jusqu'à maintenant tosali déjà deux nuls oyo tosalaka ntango toyaka kobeta na ekole et puis na ane.
Simba miaka yote nawaka timu nzuri kwa sababu mechi zote wanakuja kucheza pa TP Mazembe wanaendaka tu draw, kwa maana ni timu nzuri kingali kwenye ile level yake ile ya zamani hiyo hiyo.
Ndio, nafikiri hichi ni kipimo sahihi kuelekea katika ligi ya mabingwa kwa kucheza hizi mechi ambazo katika Simba Super Cup.
Olobi na ndenge omoni Simba lelo, eske okende mosika na Ligue des Champions?
Bien sûr, aza na équipe akoke mosika soki kaka batie sérieux, c'est bon.
Cha mwisho cha kumalizia wachezaji.
Mna timu nzuri, mweke nizamu, yani Simba itaenda mbali.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, Mputu amecheza na wachezaji wengi sana. Kwa wachezaji aliowaona hapa, labda wachezaji gani wamemfurahisha na anafikiri wanaweza kwenda Mazembe?
Olobi obeti na ba na ndenge obeta na Mazembe, obeti na ba joueur ebele, na ndenge omoni keno ba joueur nini keno wana osepeli na bango na Simba?
Ouais, surtout milieu na bango mobimba. Et puis elo esepesi nga makasi, baa vraiment na base ya milieu et force équipe na bango eza milieu.
Nasema nafurahi sana na katikati pale sana, yani uko nguvu sana pale katikati, anafurahi sana, wanacheza vizuri.
Ndio, shukrani sana na kila la heri.
Asante.
Messi.
Hapa amecheza mechi mbili lakini hamjaibuka kwa mabingwa.
Mashindano yalikuwa ni mazuri. Hapa ni maandalizi, wote tuko kwenye maandalizi ya, na Simba amefanya kitu kizuri kuanza mashindano kama haya, na tumaini mashindano mengine kama wataandaa na hisi wanaweza wakaongeza labda timu hata labda Tanzania mbili, kwa ushauri wangu. Lakini kwa hiyo mimi nawapongeza Simba kwa kazi.
TP Mazembe ni timu kubwa na ukizungumza especially Tanzania unafahamu hilo. Wengine labda walitarajia matarajio makubwa sana, pengine mtaondoka na kombe, lakini kwa bahati mbaya ameshika nafasi ya tatu. Kipi ambacho unaweza ukaweka sawa Tanzania kuhusiana na hiyo?
Of course tumekuja kufanya mazoezi, ndio maana unaona kocha anacheza wachezaji wote, umeona. Mechi ya kwanza anacheza wachezaji wengine na hapo kama umeona amecheza wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya mazoezi, tumekuja of course ni kombe, tumekuja tutaka tushinda, lakini matokeo ndio yametokea hivyo.
Unaondoka hapo mnaelekea kwenye Champions League. Simba kwa namna ambavyo naona, nakuuliza kama Mtanzania, maandalizi ambayo wamefanya na namna ambavyo wameperform, unawapa nafasi gani kuelekea kwenye ligi ya mabingwa?
Maandalizi yao mimi sijafahamu, lakini najua kuhusu ile kombe. Siwezi kujua, siwezi kuzungumzia maandalizi yao kwa sababu sijui. Lakini natumaini watafanya vizuri. Natumaini watafanya vizuri kwenye.
Katika mashindano haya ni mchezaji gani ambao pengine amekuvutia sana kwa upande wa Simba mpaka baada ya kumalizika kwa mashindano haya?
Mimi nimependa timu kama timu walivyocheza vizuri. Sijapenda mchezaji mmoja mmoja. Ya, siwezi kujifunza zini watu.
Umejifunza nini baada ya mashindano haya?
Kujifunza nini yani?
Yaani umepata kitu kipi kipya?
Of course mimi nimependa kuona mashindano kama anaandaa Simba kwa sababu naona tunaelekea kwenye level nyingine ya soka, umeona, kwa sababu timu kuwa kubwa inahitaji mechi, umeona, timu kuwa kubwa inahitaji mechi, sio ligi tu hapa hapa, mechi za kirafiki kama hivi TP Mazembe umeita Al Hilal umeita hata Zambia umeingia hapo umeita timu, ni kitu kikubwa sana hiki.
Naenda kucheza na Al Hilal katika group stages ya Champions League na mmecheza nao kwa unazungumzaje kuelekea mchezo wenu wa Champions League na Al Hilal ambao mmetoka kukutana nao hapa na mmeona kiwango chao?
Of course makocha wameshaona hiyo kitu, wale ndo wale ndo wanatuangalia sisi tunavyocheza tukiwa uwanjani. Kwa hiyo na hakika atakao amepata kitu kikubwa na tutafanyia kazi ili tuweze kupata ushindi katika mechi hizi.
Na nyinyi kama wachezaji mmepata nini kucheza na Al Hilal ambao mnakutana nao kwenye
Of course kucheza mechi, kuna match fitness, kuna kila kitu unapata pale. Unapata uzoefu zaidi sababu kuna wachezaji wengine hapo hawajazoea mechi kubwa kubwa, wapo ndo.
Labda unafikiri kukosekana kwa wachezaji wengine ambao wapo CHAN pengine imesababisha kwa namna moja nyinyi kuto kuchukua ile kombe?